Na kwenye kitabu cha Danieli kinaeleza mambo mengi sana ya kinabii. Mambo ya kinabii yaliyo kwenye kitabu cha Danieli na wakati mwingine kwenye kitabu cha Ufunuo yana maana kubwa juu ya maisha, juu ya kalenda, ratiba, mwenendo wa binadamu. Inaelezea mifumo gani inaruhusiwa kutawala, mamlaka zipi, falme zipi, watawala wapi, na Mungu huwapa ruhusa wakatawala, lakini pia huwataka wamheshimu yeye, wamtukuze yeye, wamsifu yeye. Na tunaona kwamba kuna maneno kadhaa ambayo tutayaangalia yanayodhihirisha neno kwa tamko, kwa utaji wa tofauti tofauti. Tutaona kama vile jiwe linatajwa hapo, hiyo itafunua ndio neno pia. Kuna mahali panasema walinzi, mlinzi, walinzi watakatifu, hiyo ni neno pia. Kuna mahali panasema mzee wa siku, mzee wa siku inataja pia ndio neno. Yote hiyo neno inatajwa kuwa ndio Yesu, na mlinzi anatajwa ndio Yesu pia, na mzee wa siku anatajwa ndio Yesu. Sasa tunataka tuangalie jinsi ambavyo dunia tuliyopo ina mifumo iliyo mbali na neno, mifumo na tawala za dunia haiangalii Mungu amesema nini ili tufanye nini. Yenyewe inatengeneza mifumo yao wenyewe kutumia wanayoyajua wenyewe, na ndio utaona pia wanategemea kutatua matatizo yao kupitia waganga, wachawi na wanajimu na kadhalika. Na Mungu huwa anavumilia watu, anavumilia watu katika nyakati nyingi sana, anavumilia. Na kuna wakati huwa inafika anaamua kuingilia kati na kuleta mabadiliko, kuleta mabadiliko. Sasa hii iko pande zote mbili, ipo katika upande wa ujumla ya tawala la kijumla, lakini pia ipo katika utawala wa mtu mmoja mmoja. Ndani yake mfumo wa kuishi kwake umetengenezwa na nini? Mfumo wake, msingi wake ni nini? Hivyo tutakuwa tunaangalia mambo yote mawili, kwamba wanadamu lazima wafike mahali waelewe ya kwamba kuna kitu wanachokijenga ambacho ndicho wanakiamini, ambacho pia si msingi wa maisha ya kudumu. Kuna sanamu imeonyeshwa kwenye kitabu cha Danieli. Mfalme aliota sanamu. Sanamu ile ilikuwa na ujumbe mkubwa. Aliota Nebukadreza, lakini akakosa kujua tafsiri yake. Hakujua tafsiri yake ni nini. Jambo la kwanza ilibidi watafute wachawi na waganga wamtafsirie, lakini wakashindwa. Waliposhindwa, akaja Danieli akaileta hiyo tafsiri. Na sanamu yenyewe aliyoota mfalme ilikuwa inaongelea aina za madini mbalimbali yaliyotengenezwa katika umbo la mtu. Umbo hilo lilikuwa na kichwa kina dhahabu, alafu kifua na mikono kidogo na kilikuwa na fedha, halafu tumbo na kiuno kulikuwa na shaba, alafu miguu ilikuwa ni chuma na vidole vilikuwa vina mchanganyiko wa chuma pamoja na udongo. Sasa hiyo sanamu ndipo Danieli akatafsiri kwamba hizo ni tawala za wanadamu duniani ambazo Mungu ameziruhusu zitokee, na akaeleza fahari zake zitakuwa na ufahari unatofautiana na nguvu zake zinatofautiana. Sasa tukienda mstari wa Danieli 2 mstari wa 34 na 35. Nataka nianzie hapo 34 na 35. Ndugu yangu atanisomea hapo.
Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa, ikaijaza dunia yote.
Ehe. Sasa nataka tuende polepole, na mimi nataka niende polepole ili tupate maarifa mema kabisa. Nitaanzia pale mwishoni. Anasema na lile jiwe lililoipiga ile sanamu likawa milima mikubwa, na milima hiyo ikaujaza dunia yote. Mlima, jiwe likageuka kuwa mlima mkubwa. Hapo ameweka milima, lakini hatusema mlima mkubwa ukajaza dunia yote. Ina maana hii ina maana kubwa sana ya kwamba kutakuwa na misingi mbalimbali, tawala mbalimbali, mamlaka mbalimbali. Kuna wakati, na wakati wenyewe ndio huu, neno ambalo limepuuzwa, neno ambalo limesahauliwa, neno ambalo haliheshimiwi litakuja bila kikao, bila ruhusa ya binadamu, bila mjadala. Lenyewe linakuja bila binadamu kuhusika. Linakuja jiwe linaonekana limekuja bila kuchongwa na mikono. Hilo jiwe lilikuja kushughulikia tawala, na hizi tawala ni zile zilizoonekana na tawala ndani ya maisha ya mtu mmoja mmoja. Hili jiwe linakuja likapiga sanamu, ile sanamu ikavunjika vipande vipande. Hii ndiyo itakavyokuwa kwa mtu yeyote, taifa lolote, mtawala yeyote ambaye anaweza akawa ameimarika sana, ameng'ara sana, amestawi sana, ameheshimika sana, ametajirika sana, ameheshimika kwa namna kubwa mno, lakini kuna utawala ambao unakuja, utawala wa neno. Sasa na mimi nimesema niongee kile Mungu amenielekeza. Yule mtu ambaye atatambua na kujua ya kwamba neno ndile utawala udumuo, neno ndio mtawala anayedumu, huyu mtu ataanza kutambua nafasi ya neno kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo neno likiwa kwa huyu mtu, huyu mtu atadumu, anasimama. Sababu kuna nyakati zinakuja, maandiko yanasema utakuja tetemeko ambayo inasema sisi tunapokea ufalme usiotetemeshwa. Na kila ufalme, kila kilichojengwa katika mazingira ambayo si msingi wa neno kitatetemeshwa, kitaanguka, kitaporomoka, hata kama kimejengwaje. Kwa hiyo sasa neno, kazi yangu niliyopewa ni kuhakikisha naingiza neno kwenye maisha ya watu. Ndio neno litakuwa mlima ndani ya maisha ya watu, itakuwa linaenea, litaingia kwenye imani, litaingia kwenye akili yako, kwenye mwili wako, kwenye kila kiungo cha mwili wako, kwenye uchumi wako, kwenye mipango yako, na utakuwa ni mtu wa kutumainia mamlaka ya neno. Kwa hiyo wewe utakuwa unaishi duniani, lakini mamlaka ya juu inayoamua kuishi kwako, inaamua umri wako, inaamua usalama wako, itakuwa Haitegemei tu mageti, haitegemei walinzi tu wa kawaida, haitegemei bunduki za kawaida. Itakuwa ni zaidi ya hapo. Si vibaya kuwa na bunduki, si vibaya kuwa na walinzi, si vibaya kuwa na mageti, hayo tutayaweka, lakini hayatakuwa ndio kitu cha juu. Sasa nitataka niende kwanza tulijadili hilo jiwe ili tujenge picha kwamba ndio Yesu. Tunaenda kuangalia kwanza, tuangalie kwanza hili jiwe, tuichambue hili jiwe. Katika maandiko matakatifu Yesu mwenyewe alisema katika kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 42 hadi 44, alitaja kuonyesha jiwe limetajwa ndio jiwe kuu la pembeni. Kwa Yesu alijitaja kuwa ndiye jiwe kuu la pembeni, yani jiwe la msingi, msingi ambao unaanzisha maisha, msingi unaoanzisha chochote lazima. Sasa yeye ndio amejiweka kuwa ndiye jiwe, alijitaja ndiye jiwe. Tusikie hapo maandiko yake.
Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu? Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, naye yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki.
Sasa mpaka hapo nataka tu kwanza tukuonyeshe jiwe hili linalotajwa sasa ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo mwenyewe anayetajwa hapo. Na tutaangalia mifano mingine, mfano tutaangalia kule mbele tutaona kuna pia mlinzi ni Yesu Kristo. Mzee wa siku ni Yesu Kristo. Sasa hapa anatajwa ndiye Yesu Kristo, anatajwa ndio jiwe, ndio jiwe la msingi wa maisha, la msingi wa maisha. Na katika hili jiwe, kama mtu ataanguka juu ya jiwe hilo, juu ya neno, atavunjika vunjika, maana yake atabadilishwa, atavunjika vunjika. Lakini vile vile hili jiwe, afadhali mtu ajidondoshe mwenyewe basi limbadilishe. Lakini mtu atakayekuwa mbishi akilipinga likamwangukia, litamsaga tiki tiki. Sasa hapo tutakuja kuangalia kuunganisha na ile sanamu. Ile sanamu ni falme ambazo zilimkataa Yesu, zilimkataa Mungu. Walikuwa wanaabudu miungu mingine, walikuwa wanaabudu waganga, wachawi na mambo mengine. Sasa utaona jiwe lilikuja likapiga ile sanamu, na sanamu ile ikasambaratisha, jiwe likasambaratisha sanamu zile zote, ikawa kama makapi makapi kabisa. Unaona? Kwa hiyo unaona jiwe kazi yake ilifanya makapi, na hapa Yesu anasema jiwe litakusaga tiki tiki, na hayo makapi yakapeperushwa na upepo, hata mahala pake hapakuonekana kabisa, na hilo jiwe likaiharibu ile sanamu kabisa, haikuonekana. Maana yake utawala ule uliokuwa maarufu haukuonekana umeenda wapi. Ule mfalme hakujulikana ameenda wapi, historia yake ikafutika, heshima zake zikafutika, watu wakashangaa aliyekuwa na umaarufu hivi imekuwa nini? Ni kwa sababu neno au jiwe hili lilipopiga likafanya likasaga tikitiki falme zile, mipango yao, mifumo yao ikasagwa sagwa, ikasagwa sagwa. Ndio maana nakutia moyo sana wewe ambao unaamini neno, unayeliamini neno na kulipa nafasi neno katika maisha yako, hutaondoshwa milele, hutaondoshwa milele. Imeandikwa, neno la Mungu limethibitishwa mbinguni, limehakikishwa mara saba. Anasema Mungu amelitukuza neno lake kuliko jina lake. Katika ile Zaburi ya 138 mstari wa 2, Mungu amelitukuza neno lake, maana ameitukuza ahadi yake kuliko jina. Kwa hata jina ambalo Mungu mwenyewe kupitia ile jina, lakini neno limepewa ukuu zaidi, kwa sababu ndilo linalobeba jina.
Labda niseme kitu kimoja kuelezea katika Ufunuo pale. Kwenye Ufunuo pale, Ufunuo kabla hatujaenda kwenye Ufunuo, nitoe tafsiri ya hii jina na neno na jina. Kwa nini tofauti? Anasema jina, neno limekuwa tukufu zaidi kuliko jina. Ni kama vile tunaweza kusema mtu si ni jina, lakini ukaweka mtu alafu ukaweka John. Umeona yote ni majina, lakini mtu ukisema ukimwita mwanadamu huyu mtu, ina maana lina uzito zaidi. Ndipo utambulisho wa mtu huyu ndio tunaweka John. Kwa hiyo jina mtu linaonyesha uwepo wa huyo, alafu John ni utambulisho wa uwepo wa huyo. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa, jina na neno ndio uwepo wa Mungu. Ni Mungu mwenyewe, ndio Yesu mwenyewe. Jina ni sifa inayobeba kutambulisha huyo mtu ni wa namna gani au huyo mtu ni wa aina gani. Okay, mpaka hapo tumepata vizuri. Sasa lakini Biblia inatuambia sisi na sisi pia ni mawe, kwa maana sisi tumekuwa katika ile asili, tumekuwa na asili ile ile. Kwa kuwa tuna asili ile ile, tunaitwa sisi pia ni mawe. Tusome Petro wa kwanza sura ya pili tuanze mstari wa 5.
Neno la Bwana. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Endelea.
Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule, lenye heshima, na kila amwaminie hatatahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini. Bali kwa wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Wewe unayeamini umekuwa na wewe jiwe, yaani jiwe kuu ni Yesu. Sisi ni mawe madogo madogo ambao tunajengwa juu ya Yesu. Sisi pia tumekuwa neno, maana yake tuko ni roho, sisi ni roho pia. Kwa hiyo tunajengwa juu ya roho, nyumba ya roho. Sisi ni roho, tunajengwa kwenye mwili, kwenye msingi wa roho. Huwezi kujenga udongo ukajenga kwenye chuma, haviwezekani. Kwa hiyo lazima ujenge kitu kinachofanana. Kwa hiyo sisi ni mawe ambayo tuna ni roho vile vile kama vile Yesu. Sasa anasema heshima, sisi kama tumejengwa kwenye ujenzi huu tutakuwa na heshima kwa sababu tunaamini. Lakini kama mtu yeyote hajajengwa kwenye msingi yeye mwenyewe, kama sio jiwe, manake kama hujaamini hujawa jiwe lile. Jiwe linakuja baada ya kupewa asili ile ile. Kupewa asili inaanzia pale tumezaliwa kwa neno. Biblia inasema tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, neno la Mungu lidumulo hata milele. Kwa neno la Mungu ndiyo mzazi. Kwa kuwa neno ndio mzazi, sisi tunakuwa asili ile ile. Sasa tunapotajwa ndio neno, ndio jiwe vile vile. Kwa wewe unapoongea ni kama vile Yesu anaongea, na pale anapoongea kuvunja falme, ndivyo ambavyo jiwe linaenda. Kuna falme za kuvunja hapa duniani, kwenye mitaa yako, kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kwenye nchi yako, kwenye kila kuna falme za waganga, wachawi, magonjwa, laana, ukatili, dhuluma, ukandamizaji. Tukijipanga vizuri, hakuna haja ya kupata kuchanganyikiwa. Usichanganyikiwe. Ukiona waovu wanaanza kutukuka sana, ukiona wakatili wanapata mafanikio, ukiona wadhulumaji wanatawala, wanafanikiwa na wanakuwa na mali na fedha, wanajenga majumba na magari, usitishike, baki kwenye ukweli. Hivyo ni vitu ambavyo havina msingi, havina msingi, vinaweza vikapotea ghafla bilivu. Nataka nikwambie kitu kimoja ukijue, Usije ukajaribu kuanza kudhani walio na vitu vingi nje ya Mungu ni kama wanaheri. Hakuna uheri wowote. Nitakuonyesha jinsi ambavyo mfalme Nebukadreza alivyokuwa amestawi na mwanaye alivyokuwa amestawi, waliokuja kubadilishwa ghafla wakawa si chochote. Kwa sababu gani? Walitumainia vitu vyao. Na mimi sitaki wewe na mimi tuaibikie matumaini yetu, kwamba tuishi kwa muda fulani, tukila vizuri, tukivaa vizuri, tukiendesha magari, lakini havina msingi. Msingi ni nini? Ni jiwe kula pembeni. Sasa ukienda Ufunuo 19 mstari ule wa 13 hadi 16, hapo panazungumzia jambo kwamba
Amen.
Ufunuo 19 mstari wa 13 hadi 16.
Neno la Bwana. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Angalia maneno hayo. Sasa tunaangalia jina lake anaitwa Neno la Mungu. Tunataka kutoka sasa jina hili ndio Neno la Mungu. Hapo ndio tunamtaja huyo ni mtu. Jina hilo anatajwa mtu. Hebu endelea.
Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi.
16.
Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Vizuri sana. Sasa sikilize. Kule kwenye mstari wa 13 anasema amevishwa mavazi. Ni kama vile neno ndio kavaa mavazi hayo, kavaa mavazi. Jina lake inaitwa Neno la Mungu. Hapo ndo nikarudi kuambia hapo ni tunamzungumza kama mtu. Huyo mtu tungesema anaitwa mtu. Sasa anaitwa Neno la Mungu. Lakini kwenye mstari wa 16 inaelezea sasa jina lake na sifa yake kwamba huyu aliye neno ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kwa hiyo neno huyu ambaye msingi wake umewekwa kwenye agano la damu, damu ambayo inatengeneza mazingira ya kuirudisha dunia tena kwa Mungu. Maana kifo cha Yesu ndio kilikuwa kinatoa uhalali wa kuitoa dunia kwenye mikono ya shetani iliyokuwa imepotezwa na Adamu, ili irudishwe kwenye mikono ya Mungu kupitia watu watakaoamini, kama vile ambavyo watu walidanganywa wakapotea. Inatumika njia ile ile, lazima kutamkwe maneno. Maneno yalitumika kumdanganya mwanadamu. Mwanadamu akadanganyika, akaacha ukweli, akafuata uongo. Kwa hiyo Mungu alipoleta agano jipya, yani kupitia damu, tunahitaji kuongea maneno ili maneno yale mtu ayaamini, ayapokee. Kwa yale maneno ya lazima yachovye. Nguvu ya maneno yetu ni damu. Hata nguvu ya Yesu mwenyewe ni kifo chake mwenyewe. Kwa hiyo hakuna nguvu ya maneno ambayo hayahusiani na damu. Ndio maana damu inatajwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Damu inenayo mema, damu inayofuta dhambi, damu inayoturudishia umiliki, damu inasema yeye akamuulia Mungu, atukuzwe yeye mwana kondoo aliyechinjwa, akamuulia Mungu watu wa kila kabila, kila taifa, kila jamaa, kila lugha, akawafanya kuwa tena ufalme na kuwapa tena kumiliki. Kwa Yesu kifo chake ndio alinunua tena dunia. Ni kama vile, ndio maana inaitwa neno ukombozi. Ukombozi ni kununua kitu tena mara ya pili. Kama ni kitu chako uliwekeza, alafu mtu akwambia nipatie shilingi 20 au shilingi 200 au 10,000, halafu ukitaka kupatia hiki kitu chako lazima unirudishie hiyo hiyo hela yangu ndio uchukue kitu chako, nimeweka dhamana. Kwa sisi Tulikuwa tayari dhamana, tulikuwa tunamilikiwa na Ibilisi, lakini deni lilikuwa ambalo lazima ili mtu akombolewe ilikuwa ni kifo. Kifo ilikuwa si hela, si pesa wala dhahabu. Biblia inasema tumekombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, fedha wala dhahabu, bali kwa damu yake ya thamani. Kwa hiyo madeni letu ilikuwa lazima lilipwe kwa damu. Kwa ile damu ukielewa, ndio maana watu wengi hawaelewi nguvu ya damu ya Yesu, lakini nguvu ile inafanywa kupitia maneno. Ndio wanasema tukamshinda, wakamshinda kwa damu ya Yesu na kwa maneno yaliyojengwa kwenye imani ya damu, si maneno yaliyojengwa kwenye maombi yako peke yake, kwenye kufunga peke yake. Lazima kwanza uitambue damu, si tu kwa matendo yako mema. Hata ukiamua usifanye makosa mwaka mzima, hiyo haikupi nguvu. Nguvu inaanzia kwenye damu. Sasa Biblia inazungumza neno hapo, anatajwa kama mwili, kama mtu Yesu, halafu sifa yake ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Sasa mpaka hapo tumeelewa. Lakini sasa huyu Yesu kwa sababu ametajwa kama neno, tunarudi sasa Yohana 1 mstari wa kwanza, sema hapo mwanzoni kulikuwepo na kitu kimoja tu, neno. Neno ndio alikuwepo mwanzoni, na neno huyu ndiye alikuwa Mungu, na kwa huyu neno ndiye aliyeumba vitu vyote. Kwa hiyo neno ndiye muumbaji, neno ndiyo mmiliki, neno ndiye mtawala. Na hapa anasema kwa ajili alipanda farasi na mdomoni mwake unatoka upanga, na huu upanga unayapiga mataifa. Sasa neno lina sifa mbalimbali. Kwanza inatajwa neno kama silaha ni upanga, kama nyundo, kama jiwe. Kwa hiyo tunapochukua hii kweli yote, lakini leo tunabeba neno ndio mtawala, kwa maana kwamba lenyewe linapokuja mahala likakuta kuna mtawala mwingine, lina wivu, linaweza kubomoa mtawala yule na kumshusha chini ili inue ufalme mwingine. Na ndio lilipokuta sanamu ile, ile sanamu ni unabii ambao leo tunaishi siku hizi. Vile vidole 10 ni siku tunazoishi ambazo wafalme wake 10 ndio wako siku za leo, nitafunua siku nyingine. Kwa hiyo siku tunazoishi ni siku za Yesu karibia kuvuruga tawala za dunia, kuvunja mamlaka za dunia. Yesu amekaribia, atakuja kuvunja kabisa kabisa baada ya kanisa kuondoka. Lakini kabla kanisa halijaondoka, sisi tunatengenezwa kuwa katika misingi ambayo ndiyo tutakuwa miliki mpya, utawala mpya, maana miili hii itaondoka. Kwa hiyo lakini kabla miili haijaondoka, kuanzia sasa neno lianze kutawala ndani yetu, kutumiliki, kuwa na mamlaka juu yetu. Kwa neno likisha kuwa mamlaka yako, neno likiwa ndio mtawala wako, wewe hutaaibika milele. Sasa hivi hutaaibika na falme za giza, hutaaibika na falme za wachawi, hutaaibika na falme za mizimu, hutaaibika na falme za laana, hutaaibika kwa sababu hii neno ndiye Mungu mwenyewe. Neno ni Kristo, neno ndio jiwe. Sasa tunarudi kule kwa Danieli, akasema hivi, nao ukaona, mstari wa 34, Danieli sura ya 2 mstari wa 34, nao ukaona na tazama, hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe likaipiga ile sanamu miguu yake iliyokuwa imechanganyika chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Huo utawala ndani yako, kama ni magonjwa, kama ni maskini. Sasa nataka uanze kuinua ufunuo, nataka ulikaribishe jiwe livunje kinachokutesa, kinachokutawala, kinachokumiliki vipande vipande, na hicho chuma na ule udongo na hiyo shaba na ile fedha na ile dhahabu zikavunjwa vipande vipande pamoja, zikawa kama vile nini, makapi, zikapeperushwa katika uwanda wakati wa hari.
Na upepo ukavipeperusha hata mahala pao hapakuonekana tena, nalo hilo jiwe likaivunjavunja ile sanamu na kuiharibu, na hilo jiwe likafanyika milima mikubwa likaijaza dunia yote. Lazima turuhusu neno lijaze dunia yote, maanake utawala wa neno ndio wakati. Ndugu zangu, nisikilizeni, nisikilizeni, huu ndio wakati ambao mtu mmoja mmoja aamue kuelewa ukweli huu. Unajua, wakati mwingine tunakuwa na ushabiki mwingi na mihemko mingi. Acha mihemko, acha ushabiki, jituni, jiposition, jiweke katika mkao wa kuimarishwa kuwa mtawala. Na utawala unaowekwa ndani yako ni ule wa kushinda tawala za giza, tawala za wachawi, tawala za magonjwa, tawala za maskini, tawala za aibu, kufa kabla ya muda wako. Hizo zote ziko duniani. Dunia ndio wanafanya hayo yote ili kutuharibu. Sasa wewe utaanza kuwa mtu wa uhakika, hutakufa eti kwa sababu waganga wamekaa kona fulani wanakupangia wewe. Hutakufa eti mtu kachukua nguo yako ya ndani. Hautakufa kwa sababu eti mtu kachukua mchanga wa ndugu wako ili auloge. Hautakufa kwa sababu eti kaloga duka lako au nyumba yako. Hiyo haitakuwa hivyo. Hayo yote yanafanyika. Sasa mfalme huyu Nebukadreza alikuwa na nguvu kiasi gani? Unaelewa hizo nguvu alizokuwa nazo? Tutaenda kusoma sura ya 4 ya Daniel, lakini kabla hajasoma, mfalme huyu alikuwa na nguvu na alitawala miaka karibu 70 kinabii, lakini vile vile alienda kule Yerusalemu akawa amewateka wafalme wa Israeli. Alienda mara tatu. Mara ya kwanza alienda akawateka, akachukua vyombo vya Mungu, vya nyumba ya Mungu, akawachukua na vijana kadhaa kadhaa wazuri pamoja na Danieli wakachukuliwa. Alafu akaweka mfalme wake mwenyewe. Mara ya pili akaenda akachukua watu 10,000, mafundi, vyombo, kila kitu na mashujaa, hata wanajeshi kawabeba, akawapeleka mpaka na kina Ezekieli, akawapeleka Babeli. Mara ya tatu alikuja akachoma nyumba ya Bwana, akabomoa ukuta. Kwa ni mtu ambaye alikuwa na nguvu, lakini angalia, Mungu alimwacha matendo yake yote anayofanya. Inawezekana Mungu anamhesabia siku huyu anayekutesa mpaka sasa hivi. Shida alikuwa anatamba sana huyu, alijua kwamba ni ameshinda, lakini Mungu alisema kwamba ni kweli watu wangu wamenikosea, lakini si kwamba nimewaacha. Usidhani nimewaacha. Kuna mtu anakuonea leo, kuna mtu anakupangia mkasa leo, asidhani ameshinda, asifikiri ameshinda. Nebukadreza alikuwa na nguvu, na ndio ilikuwa ni kichwa cha sanamu, mpaka akatengeneza sanamu ili iabudiwe ya dhahabu. Sasa ukisoma sura ya 4, anzia tu, hebu anzia mstari wa 4 kidogo tupate picha,
Neno la Bwana.
au anzia mstari wa kwanza tupate, nimpe faida msikilizaji.
Mfalme Nebukadreza kwa watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wanaokaa katika dunia yote, amani iongezeke kwenu. Mimi nimeona vema kutangaza habari za ishara na maajabu aliyonitendea Mungu aliye juu. Ishara zake ni kubwa na kama nini, na maajabu yake yanauweza kama nini. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi. Mimi Nebukadreza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikistawi katika nyumba yangu ya enzi. Nikaota ndoto iliyonitia hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Basi nikatoa amri kwamba wenye hekima wote wa Babeli waletwe mbele yangu ili kunijulisha tafsiri ya ndoto ile. Ndipo wakaingia waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, nikawahadithia ile ndoto, wao wasiweze kunijulisha tafsiri yake. Bali hatimaye Danieli.
Oh, subiri kidogo. Unaona vile wafalme wa dunia wakipatwa shida, kitu cha kwanza wakawaingiza nani mbele yao, wanawatafuta nani? Waganga na wachawi, wanajimu. Hawa ndio kipaumbele. Na wafalme ina tafsiri mbili hapo, watawala pamoja na binadamu ambao hawana imani ya Mungu. Akipata shida, kitu cha kwanza anawaza ilizi, Anawaza aende kwa waganga. Kwa hiyo hiyo ndio mfumo wa ambao Mungu anataka kuuvunja. Sasa huwa wanatangulia. Na nataka nikwambie wewe ndio Mungu anataka kukutengeneza leo. Anasema kwanza nikawaita hawa wakaingia, wakashindwa. Walipoingia ndipo sasa akaja Danieli ambaye alipewa jina la Belteshaza.
Mstari wa 8, bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu,
Hatimaye wewe utaingia. Yaani wameshindwa, hatimaye wewe na mimi tutaleta ufumbuzi. Haleluya. Yaani wameshatangulia, acha watangulie. Hatimaye watakwama tu. Hatimaye waliomsahau wanamtafuta, waliomsahau wanamuita, maana wamekwama. Na mimi natangaza mkwamo kwenye ufumbuzi wowote, watakutafuta tu. Wanajua una hela lakini wanakutafuta, una neno, una majibu wewe. Tuendelee.
ambaye jina lake ni Belteshaza, kwa kufuata jina la Mungu wangu, tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu. Nikamhadithia ile ndoto nikisema, E Belteshaza, mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri
Tena mpaka akapewa jina ndio mkuu wa waganga. Endelea.
likushindalo. Niambie njozi za ndoto yangu niliyoiona na tafsiri yake. Njozi za kichwa changu kitandani mwangu zilikuwa hivi: naliona, tazama, palikuwa na mti katikati ya nchi, urefu wake mkubwa sana. Mti ule ukakua, ukawa na nguvu, urefu wake ulifika mpaka mbinguni, na kuonekana kwake mpaka mwisho wa dunia. Majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha watu wote. Wanyama wa kondeni walipata uvuli chini yake, na ndege wa angani walikaa katika matawi yake. Kila kitu chenye mwili kilipata chakula kwake. Nikaona katika njozi ya kichwa changu kitandani mwangu, na tazama, mlinzi, naye ni mtakatifu,
Huyo ndio nasema naye ni ndio Yesu, yo mlinzi ndio neno sasa. Nilikuambia kule mwanzo tutaangalia maneno kama mlinzi. Endelea.
alishuka kutoka mbinguni,
Alishuka kutoka mbinguni.
akapaza sauti yake akasema,
Kate.
ukateni mti huu na fyekeni matawi yake, yapukusisheni mbali majani yake, na kuyatawanya matunda yake. Wanyama wa kondeni hapo chini yake, na ndege katika matawi yake. Walakini kiacheni kisiki,
Subiri kidogo, baki hapo lakini utaendelea. Sasa hii habari ni mara muda wangu umekaribia kuisha. Huu mti mkubwa uliofika mpaka mbinguni ambao ukawa fahari dunia yote. Huyo anatajwa ndio Nebukadnezar huyo. Yaani ni mtu, unajua Biblia ina mafumbo. Huo mti ndio mtu, ndio mtawala Nebukadnezar. Na jinsi alivyokuwa ametegemewa, yani watu walikuwa wanapata chakula kwake, ndege, kila kitu. Yani yeye ndio alikuwa msaada. Chini yake ndio watu walifanikiwa, waliinuliwa, walifanikiwa. Hivyo ndio huo mti. Lakini kwa sababu alitukuka, ndio mlinzi. Yani Yesu neno likaagiza huo mti ukatwe. Huo mti ukatwe. So mti ukatwe, lakini soma mstari wa 15.
walakini kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma na shaba katika majani mororo ya kondeni, kikapate maji kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama katika majani ya nchi. Moyo wake ubadilike, usiwe moyo wa binadamu, na apewe moyo wa mnyama.
Sikia nikwambie, usicheze na neno. Neno ni mamlaka. Usicheze na mtu mwenye neno. Usicheze na nguvu za Mungu. Akaambiwa kata huo mti, alafu baki kisiki. Hicho kisiki kifungwe kwa pingu. Huyo ni mtu huyo. Mfungeni na pingu. Funga kwa pingu ya minyororo ya chuma na shaba kwenye majani. Ina maana ni maneno ukitamka kwamba huyu mtu namfungia pingu ya chuma na shaba kwenye majani, maana yake umempeleka kwenye majani, umeshusha utu wake, heshima yake, fahari yake, umaarufu wake, umepeleka kwenye majani. Usicheze na neno, unampeleka mtu kwenye majani. Sasa alafu moyo wake unaubadilisha kwa maneno tu, uwe sio binadamu, awe kama mnyama. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kubadilishwa. Unamuona huyu binadamu lakini moyo wake umebadilishwa, unakuwa mnyama. Sasa ili uelewe hii habari hii ilikuwa inaelezea huyu habari huyu mtu. Tuangalie tu tafsiri yake sasa.
Malizia mstari 16 umeshasoma.
Moyo wake ubadilike, usiwe moyo wa binadamu, na apewe moyo wa mnyama, nyakati saba zikapite juu yake. Huku hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi, na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu,
Aliye juu ajue ndiye anayetawala katika falme ya wanadamu.
naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Mimi Nebukadreza
Inatosha mpaka hapo kwanza. Tayari hiyo umeshia. Sasa mpe tafsiri yake. Tafsiri Danieli 24 mstari 24.
Neno la Bwana. Tafsiri yake ni hii, e mfalme, nayo ni amri yake aliye juu iliyomjia bwana wangu mfalme, ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme,
Mpaka ujue. Endelea.
anayemiliki juu ya ufalme, anayemiliki juu ya ufalme wa wanadamu, naye humpa yeye amtakaye awaye yote. Na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala.
Ndugu yangu, naomba leo niishie hapo, nitaendeleza somo hili kesho. Nataka nikwambie kitu kwamba Mungu hapa amesema mambo, sitaki nimalizie niendelee kwa sababu kuna vitu vizito nitalipua lipua na utakuwa sijakutendea haki. Nimalizie tu hapo kwamba mpaka utakapojua mbingu ndizo zinazotawala. Nataka nikutangazie wewe na mimi, hebu tujituni kwenye neno. Turuhusu neno litawale maisha yetu. Neno ndio mtawala wetu. Neno ndio mfalme wetu. Neno ndio mamlaka yetu. Neno ndio msemaji wetu. Ndio jiwe kuu la pembeni. Msingi wa uhai na maisha yetu ni neno. Msingi wa kufanikiwa kwetu ni neno. Msingi wa kujenga uhai wetu na hatima ya milele ni neno. Usiruhusu ukatawaliwa na kitu kingine, fedha wala mali wala dhahabu wala heshima za vyeo wala elimu. Hivyo vitu ni vya kawaida na ni vizuri, lakini nataka nikwambie neno litakufanya udumu bila aibu. Mungu akujalie leo neno hili ambalo lilibatilisha mwenye kiburi akawa kama mnyama, akaondolewa akaenda porini, akaanza kula majani kama ng'ombe, na akafungwa kwenye majani, kwenye pingu. Na hivyo inawezekana kabisa kwa maneno haya ukitamka na kutangaza falme zinazopambana na wewe, watangazia tu, kata hiyo, kata huo mti umaarufu, kata pesa zao, kata umaarufu wao, kata heshima zao, alafu kwa mamlaka funga kisiki kwenye ardhi. Watabaki ukifunga hapo unarudisha chini kabisa. Wachawi warudisha pale chini kabisa, maana tumeamua sisi tutakanyaga shetani kichwa. Ndio hapo unamweka chini. Si yeye amepanda mpaka mbinguni, alionekana mti umeenda juu. Ukate kwa maneno, waambie wewe uliyefaulu unanipinga na kurudisha chini, ubaki chini mpaka utakapotambua mbingu ndizo zinazotawala, mpaka utambue kwamba watakatifu ndiyo miliki teule. Sisi ni ufalme mtakatifu, ufalme wa Mungu, miliki yake Bwana. Tumewekwa duniani, sisi ni mawe, sisi ni neno kwa niaba ya Yesu. Tumekaa, ni mwili wa Kristo, sisi tunaitwa. Wewe ni mwili wa Kristo, sisi ni mawe, kama jiwe lile ambalo likitoka mdomoni mwako tutabatilisha falme, batilisha mamlaka, vunja vunja. Kesho nitaongelea sasa jinsi ya kuzivunja vunja, kuzisaga tikitiki. Leo nisiende huko maana nitakuwa sijakutendea haki, muda umeenda. Baba yetu wa mbinguni, mbariki sana mtazamaji wangu, umetupatia ufunuo wa kipekee. Uzamishe ufunuo huu kwake kwa kina na ulete matunda, ili mamlaka ya hii neno itoke kinywani mwake, na lolote atakalotamka iwe ndio Yesu ametamka.
Uangushe falme na uziporomoshe falme za kiburi, falme za ukatili, dhuluma zinazotesa watu, inayotaabisha, falme za wachawi, falme za laana, mikosi, mizimu, zote zikaporomoke, zikavunjike vipande vipande. Kila utawala unaojengwa katika nguvu za kimizimu zivunjike vipande vipande. Na lituma jiwe lililochongwa lisilotoka kwa mkono wa kibinadamu, neno la Mungu likaje kupiga usiku wa leo, na achilia jiwe livunjalo kila falme vipande vipande. Ufalme huo wa magonjwa vunjika vipande vipande, ugonjwa vunjika, hiyo laana vunjika vipande vipande, umaskini vunjika vipande vipande, fedheha, aibu vunjika vipande vipande. Kwa damu Yesu ninaagiza upeperushwe huo ukatili usionekane tena, hizo nguvu zisionekane tena, nguvu za adui zisionekane tena, jeuri ya adui ifutwe, ipeperushwe, iwe kama kapi. Anayekuhuzunisha asionekane tena, anayekufedhehesha asionekane tena, kwani Bwana anainua jiwe likaijaze mitaa, liijaze Dar es Salaam, liijaze Tanzania, Afrika na dunia. Neno liijaze dunia kwa kinywa cha mtumishi wake, na achilia neno lianze kutawala. Neno liinue imani, watu walikamate neno, watu walitumainie neno, watu waliishi neno, watu wakaishi kwa neno. Baba, asante, tumelipokea neno. Tawala Bwana, tawala mfalme neno. Wewe ni mfalme wetu, tawala neno. Unaitwa mfalme wa wafalme, wewe ni mfalme wa wafalme. Neno ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, na Bwana wa mabwana. Usiku wa leo naagiza utawala wa neno ukashamiri, uende popote kwa mtu anayetazama na wapendo wake, mahali ambapo utawala mbovu zipo, zikavunjwe vipande vipande. Yesu, tukuzwa katika maisha ya mtoto wako huyu, tukuzwa kwenye maisha yake, kwenye maisha ya uchumi wake, kwenye familia yake, kwenye mipango yake. Baba, utukuzwe, msaidie. Sisi tumeliamini neno. Oh, asante kwa kumsaidia, asante kwa kumtetea, asante kwa kumpigania, asante kwa kumtukuza. Umemshusha adui na umempandisha mtoto wako kwa kuwa ameliamini neno lako. Haya yote yamefanyika kwa imani katika jina la Yesu Kristo.